Radio Citizen, radio number one.
Nipo na Akothee kwenye laini ya simu. Mambo vipi Akothee?
Poa, nashukuru.
Umeendeleaje? Unaendeleaje?
Kuchoka kidogo lakini nashukuru.
Uchovu wa nini? Ujauzito au?
Ujauzito hayo ni mambo ya kawaida, lakini nafikiri nimekuwa nikifanya kazi sana na nasikia kama mwili tayari yasema kwamba hebu twende pole pole kidogo.
Alright, unasalimiwa hapa kwanza na Kadot.
Mambo vipi boss lady?
Poa.
Nasikia ujauzito mambo ya kawaida. Watu wanasubiri kujua huyo wa sita ni ukweli ama tunadanganywa tu.
Unajua
Wangoja wajue kama ni Mchinese.
Kwa hivyo
kwenye post ambayo uliweka, yani uliweka post moja hivi ikazua maswali mengi sana kwamba Akothee anatania, yuko serious na
eti kuna sharpshooter ameshoot kweli?
nani na mhusika mkuu ni nani?
Kwani mimi nakaa tasa jamani?
Si una watano?
Mbona nina evidence nyingi za fertility?
Sasa ipo ama haipo boss lady? Surely tell us.
Mimba si ni kitu ya kawaida, itamea, itaonekana tu kama ipo. Mbona watu wasingoje?
Sasa mhusika ni nani?
Hey.
Mzazi. Mbona maswali kama zile za kliniki? Mbona unataka kunipatia birth certificate?
Nataka naomba majibu. Naomba majibu.
Wangoje tu watajua kama ni mzungu, Mchinese, labda Mtanzania. Wangoje tu.
Haya, Tanzania.
Kwani ulikuwa na trip za kwenda China kimya kimya?
Hapana, lazima kila kitu kitangazwa. Hauona wajenga barabara huko.
Anyway, Akothee, watu wana maswali sana, wanasubiri kuweza kuona ujio, kushuhudia ujio. Tokea uachie kazi yako ya mwisho, yani imekuwa watu wana kiu ya kuweza kujua what are you up to.
Yeah, I'm up to so many things and right now nitasema kwamba wasubiri tu kwa sababu pia huwa wanafanya kunisumbua. Toa ngoma, toa ngoma, alafu nikishatoa ngoma naanza kuwabeg. Oh, link on my bio, link on my bio. Wao watulie. Wasikize zile ziko kwa YouTube kwanza, wafikishe milioni 1 ndio wakuja niombe ngoma. Hiyo ni one. Number two, nimekuwa nikijishughulisha na mambo mengi sababu saa hizi niko busy kubuild my brand ambayo nimekuwa nikipokea check nzuri nzuri, nashukuru.
Umepokea cheki za kama milioni ngapi?
Nimekuwa nikipokea check kutoka hizi makampuni kuanzia huku Silverstone, RFH, Twai, Tecno. Saa hii sasa tuko Peptang. So nitasema kwamba mwaka wangu wa 2019 kama mwanamuziki nitasema kwamba nimekita na I have achieved.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi unapiga, wewe umekuwa ambassador wa kampuni kadhaa, right?
Official brand ambassador ya kampuni kadhaa, and I'm the first and the biggest influencer and the highest paid.
Boss lady.
Watoe check zao tuone sahihi.
Kwani zako ni pesa ngapi boss lady?
Zile zile lazima zimetembea.
Milioni kadhaa.
We.
Zimetembea.
Okay.
Tutajua tujui.
Sasa hivi unalipisha pesa ngapi kwenye show? Mtu akikutaka kwenye show labda anatakiwa na pesa ngapi?
$10,000. Sijapanda.
1 million.
$10,000.
Ambayo ni sawa na milioni 1 ya Kenya.
Yes.
Alright. Kuna kilio kikubwa sana nchini Kenya sasa hivi kwa wasanii kuhusiana na MCSK, police na KAMP.
Hawajui namba yangu wale. Niliwa block. Wasijaribu hiyo ujinga karibu na mimi, hawawezi.
Umetumia 2500?
Hawawezi.
Blocked them.
Ninaweza kutokelezea hapo na security 20 nikavunja hiyo nyumba nikaweka chini.
But why?
It's annoying, demoralizing, degrading. As in like I feel the artist, I feel the art. Lakini mimi nacheka nikiona wasanii wakirukaruka kwa sababu hata iwapo utawaambia tuketini chini tuweze kuzungumza ili tuweze kutatiza haya mambo, hayatafanyika. Kwa hivyo mimi nimeketi tu kwenye kona yangu nione tu vijikelele vikitembea, alafu watanyamaza kama kesho.
Who is to blame? Is it the artists kwa kukosa kuwa na umoja ama ni MCSK?
Kwanza kabisa nitasema kwamba kilicho cha mtu mpe. Manake wasanii wa Kenya wanafanya kazi kweli kabisa, wanajisukuma. Na Tuva, wewe mwenyewe unajua kwamba hii industry kama haujajenga jina kama Akothee, kutengeza pesa kwa mziki ni kama kujaribu kutoa damu kwenye kunguni. Mimi na feel wasanii sasa nawahurumia sana, kwa sababu hata unajiuliza hawa wasanii wa Kenya jamani, huo wanaishi vipi? Manake uchumi pia imeenda juu. Na nitasema kwamba government kama ingeweza kuja ingilia kati ikajaribu kusaidia wasanii wajaribu pia waweze kupata jinsi ya kujisaidia, kwa sababu mimi kutoa mziki video moja peke yake inanicost kama 1 million.
Waona? Kisha nito audio nikitoa beat Nigeria ni $3000. So hiyo ni kama 1.3 million katika ngoma moja tu. Ile hali ngoma ndio nitakuwa nacheza nikilipwa mashow, lakini unaona hiyo gharama. Sasa hii 2500 imetumwa na MCSK ni matusi ama ndio kutujulisha kwamba wameokota pesa zetu kutucheka ama ndio vipi?
Wanasema kwamba hii ndio mara ya kwanza wameweza kupeana pesa nyingi zaidi kwa wasanii kwa pamoja. Wameelezea hivyo kwamba it's been historical.
Hii ni historical kwa wao. Ama hii ilikuwa ni register, pengine una register unaona ni wasanii wangapi wako online. Mimi nashukuru Mungu hawana namba yangu, maanake ningepokea hiyo 2500. Kenya ingesimama for 1 minute.
Okay, kwa hivyo ujumbe wako kwa wasanii kwanza unawaambiaje?
Nitasema kwamba mzidi kujisukuma, msahau hao watu wa MCSK kwa sababu nyinyi pia mko na shida ya kuwa na umoja. Kwa hivyo mtakuwa mnaumizana bure. Work on building your brands, love each other, support each other. Saa hizi tuko na Afrima inakuja, kuna wale wasanii wamechaguliwa kama akina sisi, kama akina Tuva, kama akina Willy Paul. Tupostiane, tusapotiane, tujulishe mafans kwamba tunahitaji masupport yao. Lakini kile ningependa kuambia wasanii wa Kenya ni kwamba msikufe moyo, tuko pamoja, tuzidi kujisukuma na tuzidi kusaidiana.
Boss lady, nitakupeleka nyuma kidogo.
Haya.
Wameweza kuzungumza sana mitandaoni kitu ambacho mnapanga between you and Zari. Would you mind sharing it ama ni siri ya baadaye kwa ajili ya wanawake mabinti kama sisi?
Oh yeah.
The Women's Conference.
Yes.
Yes, lazima watu wajue tuko nayo.
Yeah, the Women Conference tulikuwa tumeipangia kufanya tarehe 23. Lakini tukasukuma tarehe kidogo kwa sababu wajua Zari ako na watoto na mimi pia nina familia na tuko na mabiashara. Kwa hivyo na tumepata inbox kadhaa kwamba hiyo tarehe 28 ilikuwa ni too soon, tarehe 23 ilikuwa too soon August. So tumejipatia nafasi ya kupanga ili tuweze kuhudumia wanawake wote waje ili tuweze kujifunza, sio kwa kuwa sisi ni hodari, no. Sisi ni hodari kwa kutokelezea na kusema mimi Akothee niliharibu, nikaza na huyu haikufanya kazi, nikaza na huyu haikufanya kazi. Sasa kwa saa hizi mimi najitumikia mimi na watoto wangu ambao ndio wanakuja kwanza katika maisha yangu, ili kujaribu kuambia wanawake ya kwamba usimkwamilie mwanamke, ukiachwa achika.
Naam. Okay.
Na ukipenda pendeka pia.
Penda pendeka pia, njoo pia utuambie kwamba mapenzi iko, usio unasimama pale kwa kona kama Akothee ukisema sitaolewa sitaolewa, kumbe bwana ndio una.
Akothee, in terms of invites, is it open to the public?
Eh?
Watu wamekuwa wakiuliza ama itakuwa invite only? You know, just clarify that kwa wale ambao unasikiliza.
The Women Conference.
Yes.
Oh, well, okay, first we had thought about putting it like invite only, but that one will be very selfish. And we are still working on the logistics to make sure that even if there will be like a small fee, because definitely there are logistics to be taken care of. Hilo ndio maanake tunaivuta kidogo ili tusinyanyase wale wanawake ambao pia hawawezi kuafford. So tunaangalia central place, maanake tuliona tukiweka Mombasa watu wengi watakosa kufika, maanake hiyo fare.
Naam.
Angalau mimi naona kama pengine Nairobi hivi itakuwa ni kama central.
Itakuwa. Okay.
Yeah, so
Uhusiano wako na Zari uko namna gani? Maana naona mmekuwa na ukaribu sana.
tumekuwa na ukaribu na Zari tangu kitambo, si hata mpaka saizi kwamba tuwaongea kwenye mtandao ama nini. Hata Tuva wewe mwenyewe unajua, hata ile wakati ambapo alikuwa na mimba ya Tiffany tulikuwa na wewe Tanzania, kaingia pale baby shop tukafanya few shopping.
Naam, nafahamu. Ndio.
Ni mwanamke ambaye mimi nilianza kumpenda tangu kitambo alipokuja kwenye mtandao, manake napenda vile Zari anavyojibeba na vile alivyokuwa anabeba uhusiano wake kati yake na Diamond. They made me believe that there is love. So it's a family that I respect and I adore, and I love them so much. And more so, she's a talented woman with a crazy interior deco. Yaani mimi hakuna usiku ninaweza ku compete na Zari. She is a woman on her own level and I'm a woman on my own level.
Aha. Naam.
Najua tukifika pale kwa interior deco ya nyumba amenipiga 10 nil. Na mimi tukifika pale shambani
Wewe ndio ule mtu.
Sasa unajua huyu ni best yako, Zari ni rafiki yako na amepitia changamoto sana baada ya kuachana na Diamond. Ushauri gani ambao unaweza kumpatia kuhusiana na mahusiano? What's the advice unaweza mpatia Zari kuhusiana na mahusiano?
Sasa nitampatia dadangu mahusiano gani? Mimi mwenyewe sina mahusiano.
Ah, si ushauri, si umeyapitia mengi.
Yangu yenyewe imenishinda ya wenyewe nitaongelea.
Si umeyapitia mengi, unaweza kumshauri labda?
Na hata yeye amepitia mengi tu, wote washauriana.
Sister love.
Sister love, tunasapotiana sisi, hatu compete kabisa. Manake hata Zari unavyoona umbo lake, wanaume ambao wanamtaka hawezi nitaka mimi.
Naam.
Wale wanaonitaka pia hawezi mtaka yeye, kwa sababu wale wanaonitaka wanapenda wale manyani wenye wako kwenye msituni kule, elewa eh? Long legs, the moving museum.
Hey.
Kama hayo.
Asante sana Akothee, nimefurahi kuongea na wewe. Sijui kama kuna ziada kutoka kwa Kadot.
Mimi sina la kusema, nimefurahia tu kuweza kusema kuwa kuna Women's Conference Akothee. Tuendelee hivyo hivyo.
Coming big time. Na kile nimependa kuambia wanawake kwamba kile Mungu ashabariki hauwezi kukileta chini kwenye maneno.
Yes.
And it is high time women take advantage and opportunity of changing their lives.
Amen.
You cannot grow by trying to break people. I've seen so many women trying to hate on Zari, but I know it's not a hate. They love and they miss and they adore her. So what change to your personality. Kisha poleni kwa mashabiki wangu, lakini wakati huu niko na show tarehe 7 kule Kilili Baharini Malindi, na ni exclusive live show, invites only. Hakuna entrance fee wala chochote, na kuingia pia hauingii.
Eh.
Hakuna invitation.
Kwa sababu gani?
Eh.
Itakuwa ni show ya one of the billionaires from Italy ambayo aliona show yangu ikitrend ile wakati mkanitukana. Nashukuru sana kwa hayo matusi yenyu, kwa sababu yale matusi yamezaa matunda. Na akasema huyu ndio msichana ambaye anataka akauliza huyu msichana yuko Kenya eh? Kweli? Now this is the Madonna of Kenya. Saa zile wa Kenya wananiita majina mengine, kule Italy nimebandikwa jina.
Waitwa Madonna.
Walipia February na show ni tarehe 7 mwezi wa Septemba.
Walikulipa Februari?
February ile ilipomaliza kutrend tu wakanitukana, wakasema nishikwe, pesa ilikuwa ishaingia. So naomba Wakenya pia wasiache kunitukana na kunishambulia.
Waendelee vivyo hivyo. Waendelee vivyo hivyo.
Waendelee hivyo hivyo because it is making sense in my pocket.
Alright, thank you very much Akothee, nimefurahi sana kuongea nawe moja kwa moja.
Nashukuru.
Kukiwa na lolote bila shaka nitakutafuta. Najua kwamba umesema kwamba mziki kwa sasa hivi watu wasubiri kwanza waangalie mziki yako ambayo ipo kwenye YouTube.
Kabisa, wasinisukume bwana. Nobody is harassing me with success.
Na pia tumbo tuweze kuangalia itaanza kuwa kubwa sana.
Hiyo itamea tu. Nataka niseme baba yao ndio watu waanza kusema nimezaa na mabwana zao. Hebu waniache.
Bye.
Radio Citizen, radio number